Muda mrefu kidogo umepita, hatujazungumza humu ndani, hatujakaa meza moja na wadau mbalimbali, lakini yeah, it's been a long time.
It's been a while.
Na siku zote huwa nakwambia kwamba VOT hatujawahi ishiwa jambo. Na yani tumechangamka kuanzia sisi wenyewe na wageni wetu ambao tunawaleta.
Tumechangamka. Yeah.
So ni kipindi kirefu sana kwenye tasnia ya filamu.
Okay. Yeah.
Tunaumisi uwepo wa Saladini.
Okay.
Hivi ushawahi kukaa ukawaza ukiwa unamkumbuka Saladini wa kipindi kile ambapo unakuwa unakumbuka? Hebu nikumbushe kwanza.
Oh, okay, unajua wakati ule tulikuwa wadogo sana.
Yeah.
Unaizungumzia miaka ya 2004 nne tunakuwa kuwa kwenye hizo era, unafahamu.
Na tatu hivi.
So ni muda mrefu sana. Ni filamu ambayo wakati mwingine ilikuwa inatumika kututishia. Unajua ukiangalia usiku ulali. Umeelewa vizuri eh? So ni kitu poa, ni kitu positive pia, lakini pia ni baraka eh? Kupata mgeni kama huyo siku ya leo ambaye tulikuwa tunamwangalia miaka hiyo, umeelewa vizuri, lakini leo tuko naye hapa ndani, ni baraka kubwa sana ambayo amedondoka leo VOT.
Na miaka inaenda sasa, ndo nami najua kwamba utu uzima ushaingia. Na juzi katika pitapita yangu niliona kuna mchekeshaji pia kamzungumzia Saladini kwamba yani mimi nashangaa movie za sasa hivi eti unaangalia jini unaangalia na usiku eti umekaa hivi kitandani umetulia.
Yeah. Okay. Umetulia.
Jamani, kuna muda hata umeme ukikatika unaogopa.
Yeah.
Sisi kipindi hicho tunaangalia movie ya Saladini. Sasa mimi nataka Saladini atuambie, kwa sababu haijawahi kutokea kwa inavyosemekana kuja kuwa na movie ya jini kama Saladini.
Okay.
Hivi huwa yeye huwa anajisikiaje?
Okay.
Hakuna Saladini kama yeye, na mpaka sasa hivi tunaumisi ule uwepo. Kwako hii inakuwaje?
Ni kawaida tu kwa sababu mimi nilikuwa najua kwamba naigiza, mimi naona kawaida.
Okay. Kawaida. Au of course ni majina yako halisi kabisa ambayo ulikuwa unatumia kwenye filamu.
Ya kwa majina naitwa Sara. Hilo ni jina ambalo baada ya kuokoka ndo nikabatizwa hivyo.
Okay.
Lakini kabla hapo nilikuwa dini ile nyingine, nilikuwa na jina, nilikuwa natumia Ashura.
Ashura.
Okay.
Yeah.
Oh, exclusive hiyo.
Jina la Saladini ni jina la kuigiza.
Okay.
Kwa hiyo wakati naigiza ndo nikapata hilo jina la Saladini.
Okay.
Oh.
Lakini pia ni jina hilo ni kwenye movie ya Saladini tu. Lakini kuna movie nyingi ambazo nimecheza kwa majina tofauti.
Okay.
Ila kwa sababu hii Saladini nilicheza ni movie ya kutisha ndio ikahit sana kuliko movie nyingine ambazo nimecheza.
Okay.
Okay. Na mpaka hapa nafikiri umesikia kwamba kuna kuokoka, kubadilisha jina, nini kutoka kuwa Sara, lakini bado ni mle mle Sara Saladini. Mimi nataka atuambie kidogo ya kulikuwa kuna nini na maana ulikuwa hujaokoka ukaja ukaokoka, Saladini Ashura.
Sure.
Hebu tuweke vizuri hapo Saladini tupate kujua.
Ya wakati ninaigiza, mi nilijua naigiza kawaida.
Okay.
Okay, okay.
Lakini wakati naigiza kama jini katika ulimwengu wa roho, zile roho zilikuwa zinanivaa.
Okay.
Ndio maana ukiangalia katika uhalisia utaona movie ya Saladini ni tofauti na watu wengine ambao wamecheza kama jini. Kwa ukiangalia movie ya Saladini na movie nyingine za Shumileta na Jini Kabula ziko tofauti kwa sababu kulikuwa kuna uhalisia.
Okay.
Kwa hiyo zile walikuwa wanacheza kama wanaigiza, lakini mimi nilikuwa na uhalisia kabisa kwamba nikivaa uhalisia ule kuna vitu ambavyo vinanivaa na vinanitumia. Kwa hiyo hivyo vitu vimenitesa kwa muda mrefu sana kiasi kwamba ikafikia hatua nimeteseka kwa muda mrefu, ikafikia hatua nikaamua kuokoka.
Ndio.
Okay.
Okay, hapo hapo unajua kuna kitu hapa nimejifunza na nimekipata. Mimi nikiwa naangalia movie hasa zile za kutisha, hata mamangu huwa anawaambia, ni mlokole pia nawaelewa, huwa anasema ni maroho hayo mnayoangalia. So kupitia hiki kitu ambacho unanieleza pia kwamba kumbe kuna kuaga kuna uhalisia ndani yake.
Yeah.
Sasa kwako wewe mwigizaji, vipi wale wanaokuangalia? Hakuna madhara kama ambavyo tunasema mtu unaona kama mbona kama Saladini ananifuata, mbona usiku silali? Ehe.
Unaweza ukahisi jambo likawa na uhalisia pia.
Yeah.
Kwa sababu hata mtoto ukimuita jina matatizo, ni kweli ni mtoto anakuwa na matatizo.
Okay.
Kwa hiyo Unaweza ukaakti kama mchawi pia, na wewe usijijue kama ni mchawi, kumbe wachawi wale usiku wanakufuata, wanakuchukua na kupeleka kwenye vikao vyao, wanakupeleka mnakula nyama, mnafukua miili ya watu pasipo wewe kujua, wewe ukajua unaota ndoto.
Okay.
Mhm.
Lakini kiuhalisia wale wachawi wameshakuchukua na wamekupiga chata, wewe ni mwenzao.
Mhm.
Lakini usijue kama wewe ni mchawi.
Okay.
Okay.
Wale wachawi wanakutambua wewe ni mwenzao.
Oh, sawa.
Kwa hiyo iko hivyo.
Kuto
Ukasikia tu mtu anakwambia fulani mchawi, fulani mchawi.
Mhm.
Lakini wewe hujui kama ni mchawi, unawanga, lakini wale wachawi wanakutambua.
Hujui. Mm. Wanakutambua. So kupitia changamoto ambayo umeipitia. Kwa mfano leo hii ukimuona mtu anacheza filamu kama hizo za kutisha, ukipata nafasi ya kuwa naye karibu, huwa unamwambia nini?
Ya, unajua katika ulimwengu huu kuna vitu viwili vya kuchagua wewe mwenyewe mwanadamu.
Mhm. Ndio.
Okay.
Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu huu wa nuru.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inategemea mtu yuko wapi.
Okay.
Sisi Wakristo tuliookoka tunamjua Yesu ni nuru.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tupo nuruni.
Okay.
Sasa mtu ambaye hajaokoka, hajamkiri Yesu Kristo na kutambua, si rahisi ukamweleza hivyo vitu akakuelewa.
Yeah.
Okay.
Na anafanya hivyo kwa nguvu za kiza kule.
Mhm. Okay, Allen Sniper?
Okay, umezungumza pia kuna vitu ambavyo unavifanya wakati unaigiza, lakini wakati unafanya wewe unajua unaigiza, lakini kuna hizo nguvu za giza ama nguvu hizo za nini, ulimwengu wa giza unakutumia pia. Na moja kati ya sini ambayo mimi nilikuwa naiogopa sana, ulikuwa unakula nyama. Nyama sio nyama tu, ni nyama ya mtu.
Utumbo.
Tena ni mbichi. Tupe experience ya ile scene, ilikuwaje?
Wakati nilipokuwa nikivaa uhalisia kuna nguvu ilikuwa inanitumia, kwa hiyo nilikuwa natoa utumbo na kula, navunja viungo vya watu pia.
Yeah.
Ilikuwa sio mimi, ilikuwa ni nguvu za Saladini.
Anataka ile nyama ilikuwa ni
Si ni ya mtu, wewe mwenyewe umesema ya mtu.
sasa kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana kule.
Ndivyo. Ndivyo.
Ni kweli alila nyama ya mtu ama nataka kujua kwamba ililetwa nyama ya mnyama mwingine?
Sio ililetwa. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona anatoboa utumbo, tumbo la mtu, nanyofoa, nakula, navunja mguu, nakata shingo.
Eh. Mm.
Okay.
Mwenyewe ulikuwa unaona.
Mm.
Ni real.
Real.
Hongera sana.
Asante
Hongera sana kwa kitu ambacho
Yaani unampa hongera kwa
kwa kazi nzuri ya.
aha.
au wewe kwa unajua hongera nini?
Ya sasa mimi unaposema hiyo hongera, alafu tuna
Yeah, alihisi hongera kwa kula nyama.
Hongera kwa kazi nzuri, sio kitu rahisi.
Sio kitu
Yeah, of course.
Nilikuwa namaanisha hivyo
rahisi ya. Kwanza kuna
Sio kitu rahisi.
kwamba sio kitu rahisi.
changamoto wakati unafanya ile kazi.
Yeah.
Ni kazi ngumu sana. Hata kama ingekuwa ni nyama ya ng'ombe, ni kazi ngumu kula nyama mbichi.
Yeah, ni ngumu. Sasa
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo nilipitia pia. Kwa hiyo ana haki ya kunipa maua yangu.
Yeah.
Of course na mimi huwa nahamasisha sana maua kupewa hai.
Akiwa hai.
Sasa hapo mimi nataka tubaki hapo hapo. Hivi ukaja kutambuaje kwamba kuna nguvu ambayo sio ya kawaida ndani yako inakutumia, especially kwenye nguvu za giza? Ulikuja kutambuaje?
Mimi nimezaliwa nikiwa na majini. Mzazi wangu wakati amenizaa, kwanza nilizaliwa kwa shida sana.
Mm.
Yaani ili nipatikane, nimepatikana kwa shida sana.
Oh. Oh my God.
Kwa hiyo nikazaliwa nikiwa na hayo mapepo. Kwa hiyo alikuwa akinitumia nikiwa mtoto pia mdogo. Kwa hiyo maisha yangu yote walikuwa hawapendi kunikorofisha. Wakinikorofisha nikianza kulia kama nimekaa hapo, nitalia hapo mpaka jioni. Kwa hiyo ukinitoa nitarudi pale. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kigezo cha kusema mwacheni huyo jamani, msimkorofishe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nimeteseka kwa muda mrefu pia, nimemtesa mzazi wangu.
Mm.
Ikaja ikajulikana baadaye pia. Kwa hiyo mapepo huwa yana tabia za kuitana.
Okay.
Kama bado unayatukuza yani. Yanaitana. Kwa hiyo yakawa yanaitana, nikawa nayo mengi.
Mm.
Nilivyokuja kuingia kwenye movie, kwa director kuna story fulani nilimhadisia, naye akaongeza na yake akatengeneza.
Mm.
Movie.
Okay, oh my God. Wakati hapo hapo director anaongeza ya kwake. Hivi nataka sasa tuzungumzie upande wa familia. Familia ilikuwa inamjua hali halisi ya Saladini kabla hajaingia kwenye movie. Sasa nataka kujua yenyewe ilichukulia vipi wakati unaigiza movie kama zile?
Mwanzo hawakupenda. Hawakupenda kabisa kwa sababu kwanza walichukulia, kwa sababu kwanza mzazi wangu aliona nimecheza movie ya kwanza ambayo inaitwa Chozi la Urithi.
Yeah.
Nilikatwa mkono. Kitendo hicho kilimkera sana mamangu, alikuwa hataki hata kuangalia. Kwa hiyo hakupenda.
Okay.
Kwa hiyo niliendelea kuigiza. Then mamangu akaja akafariki, nikawa huru, sikupata mtu wa kunizuia tena.
Okay, pole.
Asante. Lakini nikawa nafanya kwa hobi yangu mwenyewe.
No.
Yeah.
Okay, Alan Sniper, karibu.
Yeah, ni story fulani ambayo ukisikiliza of course inagusa. Unaelewa vizuri, eh?
Yeah, of course, and
Yeah. Na unajivunia nini kwenye kipindi hiki cha filamu ambacho umecheza mpaka hapa ulipofikia ukaja ukaokoka?
Yeah, najivunia, cha kwanza najivunia umaarufu wangu.
Okay.
Okay.
Yeah. Kitu cha pili najivunia kuwa hai mpaka sasa hivi, maana wengine wengi wametangulia.
It's a blessing.
Lakini mimi ni nani?
Baraka. Okay.
Kwa hiyo kikubwa namshukuru Mungu na najivunia kuwepo mpaka sasa.
Okay.
Amin.
So wakati unajivunia hapo pia nilikuwa nataka utuambie, nafikiri ni muda mrefu sana umekaa kwenye game, sisi wengine tulikuwa wadogo, hatukuwahi kuwaza kwamba ipo siku tutakaa tutaongea na wewe, tutazungumza hivi.
Mtakutana, yeah.
Nataka utupe tofauti ya filamu ilivyokuwa kipindi hicho na mpaka sasa hivi. Sasa hivi tunaangalia tu vile filamu ambavyo tukitaka tunajisikia kuna utofauti gani hapo sasa? Tuambie.
Utofauti wa
In term katika content za sasa hivi, producers, waigizaji wa sasa hivi pia kuna utofauti gani na kipindi hicho na kipindi hiki cha sasa hivi?
Utofauti ni mkubwa kimaendeleo au kinini?
Vyovyote.
Utofauti ni mkubwa. Kwanza wakati sisi tunafanya sanaa, tulikuwa tunafanya kama vile ni burudani.
Yeah.
Hatukuwa tunafanya kama vile ajira. Kwa sasa hivi inafanyika kama ajira. Maana hata sasa hivi tunasema sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo ina maana inajulikana ni kazi. Lakini zamani tulikuwa tunafanya kama burudani na tulikuwa tunajitoa. Kwa sababu una upendo na kile kitu unajitoa, haijalishi utakutana na nini, unafanya.
Okay.
Na kitu kingine wameenda wanaboresha. Zamani kulikuwa hakuna kamera nzuri.
Okay.
Sasa hivi kuna makameras na production kubwa. Na sasa hivi soko lake linaenda linakuwa. Kwa hiyo ina maana kuna watu wanaishi kwa kuitegemea sanaa. Lakini sisi tulikuwa tunafanya sanaa kama burudani, then tuna kazi zingine ambazo tunazozifanya. Ndio tofauti mkubwa.
Hapo hapo hivi umesema kuna watu wanategemea tu sanaa wengine na kufanya biashara nini. Nataka pia pia uwape elimu kwa wale ambao wanakutazama hivi sasa. Kuna mtu anasema mimi na talent ya kuigiza na anaamini katika hiyo peke yake tu, haamini katika kujihusisha na vitu vingine kama ambavyo umesema. Nyie mlikuwa mnafanya biashara, lakini pia mnafanya kama sanaa. Nataka tumuelimishe huyu kijana binti ambaye anasema mimi anaamini katika sanaa tu.
Yeah. Hilo kwanza linatakiwa somo kubwa sana ili vijana waelewe. Nakumbuka niliwahi kuitwa kwenye redio fulani hivi katika kipindi cha kuelimisha pia.
Yeah. Ndio.
Nafikiri kwa upande fulani ilisaidia. Niliwaambia vijana, vijana wa sasa hivi wamekuwa wengi wanatafuta kazi za mteremko.
Okay.
Vijana wengi wanapenda kulelewa. Vijana wengi hawataki kazi nzito. Wanataka wapate kazi, yani amalize shule leo, afanikiwe kesho, ajenge nyumba kesho kutwa, aoe, yani maisha yaende hivyo.
Slow.
Hakuna maisha ya mteremko, my friend.
Okay.
Lazima upambane. Hata kama ni sanaa, Ni lazima upambane. Na hata hii sanaa yenyewe sio kupambana tu kwa kutumia nguvu, pia kuna gharama zake. Huwezi kushuti movie bila pesa.
Okay.
Ni lazima uwe na pesa.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa anaona ili afanikiwe kiurahisi na hataki kazi nzito, anaamua kujiegesha kwa mtu mzima. Anaamua kwenda kukaa kwa mama kama mama yake.
Vijana wanasikia.
Ndio, ndio. Vijana wanasikia.
Vijana, ujumbe unafika.
Vijana wanasikia.
Ujumbe unafika.
Ndio.
Labda huko nisiende.
Ujumbe unafika.
Labda nisiende upande huo. Nirudi katika kutafuta.
Ujumbe unafika.
Ndio.
Hawataki kufanya kazi ngumu. Lakini mimi Saladini mpaka nimefika hapa sijafanikiwa kwa sanaa peke yake.
Okay.
Nimepambana.
Yes.
Na kupambana sio kwamba nilikuwa nachagua kazi. Niliangalia kazi gani ambayo itanifikisha malengo yangu. Nahitaji nifike sehemu fulani, nina ndoto za kufika sehemu fulani. Nifanye nini? Kwa hiyo nilikuwa nikilala siku moja ikipita sijaingiza chochote, mimi kwangu nilikuwa napata maumivu. Lakini vijana wa sasa hivi anashinda na chat. Ah, nitumie vocha, nikutumie vocha, wewe unajua hiyo hela imetoka wapi?
Vijana, vijana mnanisikia? Vijana, vijana, vijana. Bwana, ujumbe huo.
Hajui pesa ilipotoka, anataka achati tu. Hawazi kesho yake itakuwaje. Mwisho wa siku unakuja kuzeeka huna chochote. Na ndio maana wanashindwa kuoa kwa sababu wanakwepa majukumu. Anajua akioa yule mwanamke anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji saluni. Yeye mwenyewe anategemea. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wasipobadilika wengi wataolewa.
Ndio.
Tunakoelekea.
I say nika
Na hawaoni aibu kuishi na kuwa na mahusiano na saizi ya mama zao wazazi.
Pointi imezingatiwa.
Jamani, huo ni ujumbe vijana tunaopokea kutoka kwa Saladini. Sawa unapenda kuigiza, sawa unataka kuishi maisha ya sanaa, lakini hakikisha kwamba hautegemei sanaa peke yake kama ambavyo unasema mimi nataka kuigiza, mimi nataka kuwa kama yeye, mimi nataka kufanya hivi. Yeye ukitaka kuvaa viatu vyake utaviweza jamani?
Utaviweza saa ngapi?
Saa ngapi? Yeye alikuwa anafanya biashara.
Mimi nakubali kulala popote, nikienda porini vijijini huko nalala hata chini. Wewe umetengeneza kucha mpaka hapa saa ngapi?
Saa ngapi?
Hapo amegusa penyewe.
Unataka nywele za 100,000, unataka kucha 50,000, unataka utafanya kazi ya kwenda vijijini kukusanya mpunga huko.
Saa ngapi? Na nywele ya 100,000 unaingiza shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Utaenda migodini kule kusomba makokoto yale mawe, saa ngapi utaweza?
Hauwezi.
Unataka kazi ya mteremko.
Na wala haiwezekani.
Hatuwezi kufika tunapopahitaji ili malengo yatimie. Jitume. Wakati ukifika kwamba sasa ndoto yangu imetimia, utakaa utastarehe. Lakini sio kwa staili hii ya kutegemea baby nitumie 50,000. Ye baby ameitoa wapi? Jamani, nitumie na kutolea.
Nitumie na ya kutolea. Jamani, ujumbe hiyo, unajua dawa inaingia hiyo.
Comic Cliff nyuma ya kamera nadhani anareceive sana hizo text. Okay.
Sawa, kijana tuambie.
By the way, shout out kwako. Bwana, tuko na Saladini hapa ndani na madini yanatoka kama hivyo, au sio? Vijana pia tunapewa elimu namna ya kupambana, unafahamu, kwa sababu watu wengi pia tumekuwa tukizichora hizo picha at the end of the day natamani niwe kama mtu fulani, lakini ukiangalia misingi yao kule chini ya watu ambao marole model wako walipambana kwa namna moja ama nyingine, au sio bwana? So story ni kibao, story ni nyingi sana hapa ndani.
Yeah.
Okay,
Okay.
tubaki hapo hapo kwenye sanaa. Yes, alikuuliza swali moja hapa kuhusiana na utofauti wakati ule na wa sasa hivi. By the way, kuna hizo filamu ambazo zinatoka sasa hivi, lakini sasa hivi watu wengi kama wametoka kwenye hizo movies wameenda kwenye nini, kwenye michezo wafanyaje ya tamthilia na vitu kama hivyo. Umeelewa? Lakini wakati ule nyie mnatoka, mlitoa hiyo michezo sijui ya kuniniliu kama makundi sijui alikuwa anafanya kina Kaole kina nani, mkaleta kwenye filamu. Sasa hivi kama game imechange, imetoka tena kwenye filamu imerudi wapi? Imerudi kule.
Kwenye michezo ya tamthilia na vitu kama hivyo kama ilivyokuwaga zamani. Unahisi kwa nini watu wametransform kutokea huko kwenye filamu tena ambako nyie mlileta wamerudi kule kule?
Hiyo nafikiri ni kutokana na utandawazi.
Okay.
Sisi wakati tunafanya movie kulikuwa kuna zile CD nini?
Hizo hizo CD zile
CD
CD, kuna
Santu.
zimekuja baadaye, tumeanza ile
mikanda, mikanda,
Ile ni tepu sijui
mikanda.
tape,
tepu sijui nini
Ehe.
mikanda.
mikubwa mikubwa ile.
Ikaisha hiyo, nani utamkuta nayo?
Huwezi ku.
Ikaingia kwenye CD. CD imetoka. Hakuna anayenunua CD sijui kwenda kuangalia. Imekuja flash. Sasa tunaenda kwenye kutoka kwenye flash. Watu wanataka kila kitu tu awe anabonyeza hivi kinakuja, anaingia mtandaoni, anakuta kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda na utandawazi ulivyo.
By the way ilikuwa kwenye VHS eh? Wakati ule zikaja sijui CD na DVD na vitu kama hivyo. Sasa hivi tuko huku. Naomba tuizungumzie engo ya ubunifu. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi amezungumza sijui nani, kuna wachekeshaji bado wanamzungumza Saladini yule kwa sababu hajawahi kupatikanaga mtu mwingine ambaye anafanya vitu vya kiuhalisia namna hiyo.
Kabisa.
Sasa hivi unahisi ubunifu umepungua? Ndio maana tunamisi vitu vile ambavyo walikuwa wanavifanya wakina Saladini zamani ama?
Ya, watu wengi hatutaki kuumiza vichwa.
Okay.
Tunataka kitu rahisi kwamba leo umenipa idea.
Okay.
Bwana Saladini, natamani tufanye movie. Nimekuona hapa na story moja kali tucheze. Kumbe hiyo story kaiona ni movie ya Kinigeria.
Okay.
Anafanya tu kuichange.
Kwa hiyo anafanya anachange lugha,
Okay.
anaileta yeye anaileta kwa Kiswahili, anataka muicheze. Kumbe akishaicheza ilishaonekana, au anachukua aliyoiona ya Kihindi anataka muicheze huku. Kwa hiyo hawataki kuumiza vichwa. Ni story za kuangalia kwenye movie za watu wengine, lakini sio kwamba ametafuta yeye kabuni au kafanya research, hakuna.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Halafu hapo hapo anataka acheze story. Story hiyo hawahitaji hata ushauri. Hasa kwanza ningependa kuizungumzia Mwanza. Yaani ni watu ambao hawataki ushauri.
Okay.
Wasanii wa Mwanza.
Okay.
Japo wanajiita wasanii, mimi sijaona msanii.
Oh my God.
Hujaona msanii
Sijaona msanii Mwanza. Ni Saladini peke yake.
Sawa sawa.
Oh. Amazing.
Hao wengine wanajiita, unajua, wacha kazi iongee.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah, ni kweli, kweli.
Mimi sijapiga simu hapa eti jamani mimi ndo Saladini naomba kipindi, hapana.
Hapana.
Nimeitwa.
Yeah.
Yeah.
Lakini wao watafika sehemu wanaanza kujiintroduce wenyewe.
Okay.
Okay.
Oh, mimi ni msanii, hujawahi kuniona, nimefanya hivi na hivi. Lakini hajui chochote.
Okay.
Anajiona anajua, kumbe hajui. Na ukimwambia hajui, yeye anahisi wewe ndio hujui.
Sawa sawa.
Sio rahisi kufika. Kwa hiyo huyo mtu ambaye hajui na anajiona anajua hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo unakuta ukimshauri jambo moja, anaona kama vile wewe ndio huelewi.
Okay.
Na anamdharau mtu ambaye ametangulia.
Okay.
Mara nyingi wanatudharau watu ambao tumetangulia.
Naona kama mmepitwa na wakati hivi nini.
Kwanza ile roho ya chuki.
Okay, yeah.
Ukimzungumzia mtu Saladini anakuambia, ah, we naye umekosa story.
Okay.
Kwani Saladini kitu gani? Ye ni nani?
Okay.
Mbona na sisi ni wasanii? Lakini ukimuuliza kazi hana, au anayo lakini haijatoka, hakuna mtu anaifahamu. Ndio shida sasa ya wasanii ambao wanachipukia, na hasa watu wa Mwanza.
Watu wa Mwanza.
Watu wa Mwanza, hii imetajwa hii.
Okay. Hapo hapo. Watu wa Mwanza wana chuki, watu wa Mwanza hawashauriki, watu wa Mwanza hujaona msanii.
Yeah.
Tunawasaidia vipi ili tuwapate wakina Saladini?
Kila siku huwa naongea, natamani atokee mtu mwingine kama Saladini. Natamani kufanya kazi pamoja na wanamwanza, natamani tusapotiane, lakini sioni.
Okay. Kwa hiyo watu hawaje kama ile ndo ulivyosema kwamba walishapitwaga na wakati hao, si ndio hivyo?
Ya, unajua amezungumza kitu ambacho nimekipenda sana. Unajua sehemu yoyote kwenye maisha, hata kwenye maandiko matakatifu yameandikwa, lazima ujishushe.
Okay.
Yeah.
Kuliko yule ambaye anajikweza. Ukijikweza Mungu anakushusha.
Anakushusha.
Sasa mimi nataka niseme tu kwenye hii dunia tupo na tumeumbwa kwa ajili ya kutegemeana. Mheshimu ambaye anatakiwa aheshimiwe, unajua.
Yeah.
Apewe maua yake.
Mimi nataka tutoke kwenye tasnia kidogo maana tumeanza kugongewa muda. Nataka Saladini ni mama wa watoto wawili au tumeongeza?
Yeah.
Ya, nataka uniambie ni mama wa aina gani, kwa sababu ni mama ambaye ameishi maisha fulani hivi, ukiyasikiliza kuna stories za kuumiza za nini. Ni mama wa aina gani?
Saladini ni mama wa watoto wawili, lakini pia ni mpambanaji. Ni mama ambaye hakusita kufanya kazi yoyote ili kupambania familia yake, japo mume wangu alifariki akaniachia watoto wakiwa wadogo sana.
Okay, pole.
Kwa hiyo hiyo ilinifanya nijione kwamba mimi ndio baba, mimi ndio mama.
Okay.
Ili watoto wangu waishi maisha fulani, ni lazima nipambane.
Okay.
Ni lazima niweke jina langu pembeni ili nipambanie familia yangu.
Okay. Okay, na katika kuwalea watoto, hakuna mtoto ambaye anataka kupita kwenye njia za mama, na ikitokea naye anataka kupita, anataka kucheza kama Saladini, unamwambia nini?
Hawapendi na hawataki hata kusikia.
Oh, really?
Yeah.
Kwa nini?
Sijui.
Inatokea tu.
Okay.
Okay, karibu.
Okay, mi hapo hapo kidogo umezungumza kwamba ni mwanamke ambaye ulikuwa unapambana kuhakikisha kwamba ulivua jina la Saladini kule kuhakikisha kwamba watoto wako wanapata kile ambacho wanakihitaji kwa wakati husika. Nataka waelimishe kidogo wale watu ambao wenye hizo fikra potofu kuhusiana na labda mzazi ambaye anawalea watoto peke yake na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna hizo mawazo ambayo ni finyu, si umeelewa?
Yeah.
Watu wamekuwa pia wakiwazungumza hawa wanaoita masingomaza sasa hivi kwa upande fulani hivi ambao ni asi, labda cha kuwaambia.
Wasijiite kwanza singomaza. Kwanza mimi nataka niwatie moyo kwamba ukiamua kila kitu kinawezekana, hakuna kinachoshindikana.
Yes. Yeah.
Okay.
Kwani mwanaume anawezaje na wewe mwanamke ushindwe? Ukiamua kwamba nataka maisha yangu yawe hivi, ndivyo yatakavyokuwa. Lakini ukiamua wewe uwe yani tegemezi, yani unamtegemea mtu, maana hata Biblia inatuambia mtegemee mwanadamu amelaaniwa.
Okay.
Kwa hiyo hilo andiko mimi nililishika na likanitia nguvu. Sikuwahi kumtegemea mwanadamu hata siku moja.
Okay.
Nilisema Mungu, wewe utabaki kuwa Mungu.
Okay.
Kama wewe Mungu ndio uliyeniumba na unatoa kwa watu wote, basi na mimi utanipatia.
Sawa sawa.
Maana fedha na dhahabu ni mali zako na mimi ni mtoto wako. Kwa hiyo lazima nizipate. Kwa hiyo nikawa na uhakika huo, sijawahi kutegemea pesa ya mwanaume. Yaani hata kuomba, sijui hata kama nitakuja kuishi na mwanaume, nafikiri nitajisahau hata kuomba hela. Asipoacha hapo mimi sitakumbuka. Kwa sababu ni kitu ambacho sina.
Okay.
Sijawahi kuomba. Yaani labda ajisikie aache mezani. Lakini maisha yangu nimejizoesha kuwa mpambanaji, kutafuta maisha.
Sawa sawa.
Yaani wewe uache usiache, mimi nitakula ninachojisikia. Kama sina basi.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao wenye kukata tamaa. Nawaambia wanawake wenzangu wasikate tamaa. Kwamba kama mwanaume anatafuta, basi hata wewe inawezekana ukafanya biashara yoyote
Ndio. Possible. It is
Yeah.
na ukaishi na maisha yakaendelea.
possible.
Mimi maisha yangu mpaka kuna wanaume wanakuja wanauliza, wewe mwanamke, haya maisha unawezaje wakati kuna watu serikalini hawana hata nyumba kama hii?
Okay.
Ni kwa sababu ya kujituma.
Hongera sana. Sawa sawa.
Okay.
Sichagui kazi. Ukichagua kazi ndio yatakukuta hayo.
Okay, ni inspiration.
Sawa. Muda.
Okay, muda sawa.
Yeah. Muda umeisha na
Nilifikiri na ubili mwisho nitaka niseme haleluya.
Mtumishi wa Mungu, haina shaka, haina shaka.
muda ni kama unaenda na tunagongewa sawa.
Okay. Moja la mwisho.
Of course na mimi nataka pia nimuulize.
Moja la mwisho.
Of course.
Amezungumza pia natamani sana kuinua sanaa ya Mwanza.
Okay.
Awapate wakina Saladini wengi. Labda mtu ambaye anahitaji sasa hivi amekusikia hapa na anahitaji kufanya kazi na wewe lakini pia ni mchanga, azingatie vitu gani?
Cha kwanza, biashara yoyote bila mtaji hauwezi kuifanya.
Okay.
Yeye anataka kuja kwangu, anataka nimsupport kwa kila kitu. Hiyo ni ngumu. Mimi mwenyewe nimetoka, nimepambana.
Okay.
Sasa.
Nilipotoka nikikusimulia wewe huwezi kukivaa kiatu changu. Tafuta kwanza alafu ndo unitafute.
Akibariki.
Sawa, mimi nataka niongezee tu hapa poni la mwisho kwamba amesema inawezekana ni mtu yuko chini, lakini mimi nafikiri sasa hivi pia kuna wale directors, producers, kuna mtu anaweza kana mtaka Saladini acheze movie kama ile. It is possible.
Tunawapatia namba.
Na wanapata namba, lakini unaweza kucheza pia kama kipindi kile?
Kucheza kama jini hapana.
Haiwezekani.
Nacheza nafasi zingine za kawaida zote, lakini sichezi hizo.
Sawa bwana, leo ndani ya meza tulikuwa Tutajie namba, tutajia.
Hatujie namba bwana. Tupe tu namba.
Namba zangu 0752 80 89 31.
Okay.
Okay, na kwenye mitandao ya kijamii?
0752 80 89 31.
Mitandao ya kijamii?
Mtandao wa kijamii YouTube Saladini Rashid.
Okay.
Facebook hivyo hivyo.
Sawa.
Na Insta.
Bwana, ndani ya meza leo tulikuwa naye Saladini na nafikiri tumejifunza mambo mengi sana, lakini mimi nimeondoka na kubwa moja tu. Kwenye maisha lazima ukubali kujishusha ili ufikie malengo. Lazima ukubali kujifunza kwa waliokutangulia. Haijalishi utakuwa unaenda na teknolojia kiasi gani, lakini lazima urudi. Nataka uniambie Ya, usimtegemee.
Pia usimtegemee mwanaume.
Mwanaume ategemewi jamani, eh. Tumeambiwa tupambane, tutumie nguvu. Nywele ya laki.
Wanataka kuwategemea.
Haya sasa umeondoka na nini?
Mimi nilichoondoka nacho. Of course, lugha ni ile ile moja tunaizungumza kwamba vijana tupambane. Tupambanie kombe. Au sio bana? Bwana, asante pia kwa wewe ambaye unapambania kombe kwa ajili
Marufuku kuomba vocha.
Marufuku kuomba vocha. Comic Cliff nyuma ya kamera.
Yeah.
Baba usiombe. Eh? Okay.
Marufuku kuomba vocha.
Au sio bwana? Bwana, big shout out kwa wote ambao wamesababisha hiki ambacho kimefanyika kiweze kufanyika. Asante pia kwa watu wote ambao wanatufuatilia kupitia YouTube VOT Media, Instagram VOT Media, Twitter pia VOT Media, Facebook VOT Media TZ. Big shout out pia kwa Mwalimu Mng'ong'o bwana, by the way. Au sio bwana?
Anapewa maua yake.
Mengi kokote aliko.
Sawa bwana, tunashukuru. Mezani hapo ulikuwa na mimi Latifa Leonard, mtoto wa Kita, lakini nataka na wewe utuambie.
Mimi naitwa Allen Sniper va Instagram, Facebook na Twitter.
Okay, asante hadi wakati mwingine. Kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Namba tutakupa, lakini usiombe vocha.
Comic Cliff nyuma ya kamera. Shout out.